Mchezaji anaweza kufanya dribbling with speed, with anticipation kuna maeneo yote wide space na akadeliver hatari kwenye eneo la juu. Unaona vizuri? Una mchezaji kama Steven Desse Mukwala anaingia, anagusa mpira wake two touch ball, touching balls. Kagusa mpira mara mbili. Mpira wa tatu akascore kwa assist kutoka kwa Dr. Sam. Leo mwalimu kwa modern football ya mpira wa miguu wa sasa hivi, tunazungumzia modern football ya kileo. Mwalimu Fadlu Davids amemswitch na Dr. Sam kutoka kuna natural winger kuja kuwa cheza namba 2. Uliona wapi wewe hiyo sasa mpira? Mwalimu Fadlu anafanya vitu ambavyo haviwezekani vinakuwa. Leo na Dr. Sambi anakaba kwenye natural position kama fullback namba 2, lakini wakati huo huo ana engage kwenye eneo la ushambuliaji kama wing back. Unaelewa? Maana yake faida yake nini? Faida yake kuna eneo la fedhi, kuna eneo la transition phase to attacking. Wakati timu inamiliki mpira in possession, tunakuwa na wachezaji sita kuna eneo la mstari wa juu ambao wanaweza kudeliver hatari kuna eneo la mbele na kuanzisha mashambulizi kuna eneo la juu na hatimaye kuwa na option nyingi za kuchagua kufunga. Unaelewa? Wakati unamiliki mpira maana in possession, sio? Na Dr. Sambi anapanda juu kule mstari wa juu, akipanda juu hawi tena beki, anakuwa ni winga. Anthony Mligo akipanda kwa mstari wa juu anakuwa ni winga ya kushoto. Maana yake wao natural wingers ya kushoto na kulia wanaingia kati kati, wanakutana na namba 10, wanakutana na namba 9 pamoja na kiungo mshambuliaji namba 8, wanakuwa watu zaidi ya 7 kwenye box ya mpinzani. Maana yake nini? Ukipeleka mpira kwa kumwaga maji kama Waziri Juma Aweso, kunakuwa na possibility kubwa ya watu wote kupata nafasi ya kufunga zaidi ya asilimia 90. Unaelewa vizuri? Ndio mfumo hatari ambao Mwalimu Fadlu Davids ameweza kuintroduce leo kuelekea msimu ujao. Maana yake amewaambia wapinzani wake, mjiandae, msimu huu ni msimu wa kuchukua ubingwa. Msimu huu tunachukua ligi kuu Tanzania bara, tunachukua ngao tarehe 16 kumfunga Yanga na tunafika fainali ya CAF Champions League inshallah.
Dokta anasema kwamba kipimo sahihi cha Simba kuonekana kama kweli ni Simba ni kumfunga Young Africans na sio Gor Mahia.
Gor Mahia ni timu bora sana. Mechi tumeyocheza leo ni mechi ya mizania CAF Champions League. Kama ulikuwa hujui, angalia walivyokuwa wazuri Gor Mahia, walivyokuwa wanapossess mpira kwa nafasi, wanacheza kwa space, unaelewa? Wanafanya ile counter attack to press, unaelewa? Ile pressing. Lakini angalia ambavyo huwa wamerelax. Ni wachezaji timu nzuri, imetoka ligi nzuri, ligi ya Kenya, wameshika nafasi ya pili. Ilikuwa kidogo tu wa mabingwa bara baada ya kupoteza mbele ya Kenya ya Polisi FC ya Kenya. Manake wameweza nafasi ya pili kama sisi. Ni timu nzuri na ni kipimo kizuri hii mechi kuelekea mechi ya dabi ambayo Yanga wametuzoea. Nimewaambia viongozi wa Simba ni mwisho kufungwa na Yanga msimu huu.
Tokea mmefungwa sasa.
Tunaanza tarehe 16, hatuwezi kufungwa na Yanga, tuna Jeruti ameweka bilioni 7.5.
Zinazocheza ni hela.
Hatuwezi kufungwa na Yanga, tuna Mo Dewji. Nimekataa kuanzia leo, pepo la kufungwa na Yanga alikemea kuanzia leo.
Umemtaja Mo Dewji na Jeruti, zinazocheza ni hela.
Life babu, mpira ni pesa ndani. Huyo namsifia Nabi Kamara, amevaa jezi namba 30, amelisi jezi ya Patrick Mutesa Makisabu, ameletwa Simba kwa pesa.
Kutokufunga kwa Sowah ni mpango wa mwalimu au ni yale ambayo yametokea?
Unaelewa vizuri? Ni mpango wa mwalimu. Leo Yanga alikuwa amekaa amejifungia sehemu anaiangalia mechi ya Simba, mechi ya ufundi, walikuwa wanachukua notes. Mwalimu Fadlu akajua leo nitaibiwa mbinu na silaha kuelekea mechi ya tarehe 16, nifanyaje? Niwachanganye. Wanajua formula anayotumia leo mwalimu uwanjani? Na najua. Na najua. Hakuna. Leo mwalimu alikuwa anatumia formula ambayo haieleweki kwa sababu anataka kuwachanganya wapinzani Yanga wasiweze kuiba mifumo, wasiweze kuiba mbinu kuelekea mechi kubwa ya dabi ya Kariakoo. Wazee, waandishi wa habari, ninawaalika tarehe 16 rasmi. Tunakuja kuvunja mwiko hapa chini ya Jeruti Company Limited, mkurugenzi wake Rwegasira. Tunasema hapana, haiwezekani kufungwa tarehe 16 Yanga tena. Njooni hapa, haya maneno yangu mtamia shike.
Dr. Mo, Dr.
Yanga anafungwa hapa timu hii.
Mo, mnajiamini sana kutokana na kikosi ambacho mmekiona leo, vipi ikawa vice versa?
Tuna timu bora Malaika, we have a good team. Tuna Yakubu Selemani, Tanzania 1, umemwona pale kafanya seru tatu.
Wanasema kuna namba ya Kamara kama vile inakwenda kutia mashaka kutokana na kiwango ambacho amekionyesha Yakubu.
Yakubu Selemani is a good player, national team material. Ametoka ule chani, ndio mchezaji ndio golikipa pekee ambaye ameruhusu magoli machache. Ndio golikipa pekee ameruhusu magoli mawili kwa mashindano ya CHAN. Ameipeleka Tanzania national team kwenye quarter final, robo finali ya mashindano ya CHAN tangu taifa la Tanzania liundwe. Unaelewa? Ni golikipa mzuri na ndio maana klabu ya Simba imemuona, imeamua kumwongeza. Tuna mchezaji Neo Maema, ana experience, exposure.
Bila shaka tusaidia kuna mechi ya dabi na mechi za kimataifa na ligi kuu. Tuna mchezaji kama Rushine Delek, tuna mchezaji Abraham Morris, Yusufu Kagoma, Asante Kante, mdogo wake N'Golo Kanté. Tunafungaje na Yanga nyinyi? Nawaambia tarehe 16 njooni hapa. Una Selemani Mwalimu, bonge moja ya striker, una Jonathan Sowah, una Steven Desse Mkwa. Tunafungaje? Hatuwezi, tumekataa kwanza leo. Na likemea ile pepo lishindwe na lilegee.
Mmekataa uteja, Dr. Mo. Uteja sasa basi.
Uteja sasa basi, na pepo la kufungwa limekemea kuanzia leo, lishindwe na lilegee.
Wewe Dr. Mo.
Yanga atakula vichwa. Pepo la kufungwa limekemea kuanzia leo, la kufungwa na Yanga lishindwe na lilegee. Na tarehe 16 tumekataa.
Mmekataa.
Hatuwezi kufungwa tena. Wala Simba njoni kwa wingi, tunawafunga asubuhi hawa.
Msije mkaanza kulia tena.
Hawa nikwambia kitu, hawa tunawafunga na vichwa tumeviandaa, vichwa hapa na mafuta tumepaka.
Vichwa vya samaki.
Maneno yanatoka.
Mimi mwenyewe na kichwa hapa tayari tu.
Nakwambia vichwa tumeviandaa na mafuta tumepaka.
Vichwa sita na vichwa sita.
Hataria mtu hapa. Wako siri. Tuna timu ndugu yangu. Unaona timu yetu? Timu nzuri. Timu bora hiyo.
Dr. Mo anasema kwamba siku ya leo tamasha kama limedoda.
Nimeona Full house siku mbili kabla. Wenzetu mpaka leo wanagawa tiketi bure ya kifungashio. Yaani unaitwa Jangwani, unapewa tiketi bure, unapewa supu, unapewa chapati, unapewa jezi bure. Maana yake wao ndio vimedoda. Mimi nimekuja hapo uwanjani, jezi nimenunua 5,000, tiketi ya VIP nimelipia 30,000, nauli yangu mpaka hapa na sijapewa bure. Wao wamedoda kila kitu, jezi zimedoda, tiketi zimedoda, mpaka leo hakuna sold out. Zimebakia siku mbili. Sisi sold out.
Nini wajifunze?
Wajifunze kwa Simba kuandaa matamasha. Angalia Mbosso Khan. Bonge moja ya performance amefanya. Kuna performance kama hii. Hii ni performance ya World Cup ambayo amefanya Mbosso Khan leo hapa.
Ya World Cup.
Yes. Na hili tamasha la pili kwa ukubwa baada ya World Cup. Leo performance ambayo amefanya Mbosso Khan hapa ni performance ya World Cup. Bonge moja, ni wote mashahidi wangu.
Kweli kabisa.
Wote mashahidi.
Uko sahihi, uko sahihi.
Hakuna tamasha kubwa Afrika kama hili. Hakuna tamasha Tanzania kubwa kama hili. Na limedoda wapi? Asubuhi saa 7 uwanja umejaa full house, wao bado. Na ndio maana wamebelelezwa. Njooni Jangwani mnywe supu na chapati mbili, unapewa malimao, jezi bure, tiketi bure, uwanja hujajaa mpaka leo.
Unauliza swali unapewa jezi.
Shukrani sana.
Kila la heri.
Unauliza swali unapewa.